Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Fun tonight? Are you guys having fun tonight? Sema RJ the DJ. RJ the DJ. Khalifa, drop that shit. Wote. Wote. Hey. Wote, wote, wote. Wote. Wewe. Wewe. Siwasikii. Wote. Wewe, wewe, wewe.
Usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa historia pale Muscat, Oman, ambako Wasafi Festival ilikuwa inafanyika pande zile pale. Timu nzima ya WCB ikiongozwa na Diamond Platnumz walikuwa wakifanya maangamizi ama walikuwa wanatengeneza historia mpya pande za Oman. Of course show ilikuwa bab kubwa na ilibamba raia ambao wako nchini Oman, lakini inaonekana kabisa wazi ni raia ambao ni wa kutokea hapa nyumbani Tanzania ama asili ya watu wa Afrika ya Mashariki, kwa sababu amejaza jamaa. Kwa kifupi ni kwamba show iliweza kujaa ama show imeweza kuwaleta watu wengi sana ambao wameweza kutokea kwenye show. Diamond Platnumz pamoja na Romy Jons wamefanya kitu ambacho watu wengi sana hawakutegemea kama wangeweza kukifanya. Ni kitu gani ambacho wamekifanya Wasafi Festival? Baki na mimi ili nikufahamishe na nikujulishe what's going on, what's trending. Ni simple sana, ili uweze kufahamu taarifa hizi na information hizi, basi subscribe. Baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. As I told you before, usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa kutengeneza historia mpya nje ya Bongo, ambako Wasafi Festival ilikuwa ina run pande za Muscat, Oman, kule ambako timu nzima ya WCB Wasafi ilikuwa inahakikisha kwamba inatengeneza historia mpya. Kama una kumbukumbu vizuri, harakati za Wasafi Festival zilianzia mwaka jana kuanzia mwaka 2018 ambako walianzia hapa nyumbani Tanzania, and of course waliweza kutembea baadhi ya mikoa kwa hapa Bongo na baadaye wakasogea nje ya Bongo. Jana ulikuwa ni usiku mwingine wa kuweza kutengeneza historia mpya kabisa pande za Oman, na nafikiri Muscat waliweza kuenjoy kile ambacho waliandaliwa na timu nzima ya Wasafi ama WCB kwa ujumla. Timu nzima walikuwepo kule kuanzia familia ya Diamond Platnumz, ndugu jamaa na marafiki wa karibu na Diamond Platnumz, wote walikuwa Muscat Oman kwa ajili ya kushuhudia Wasafi Festival ambayo ilikuwa inafanyika pande zile pale. Sasa kama ambavyo unafahamu sasa hivi talk of the town ama kitu ambacho kinazungumzwa sasa hivi town ni kuhusiana na ngoma ya Mzee Mondi, namzungumzia babake mzazi na Diamond Platnumz. Na moja kati ya kitu ambacho kimetake over kwa sasa hivi kwa hapa nyumbani Tanzania, na ni moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa sana, issue ya babake mzazi na Diamond Platnumz kuanza kujihusisha na muziki wa kizazi kipya, ama kwa kifupi naweza kusema kwamba kujihusisha na Bongo Flava. Imekuwa gumzo sana na watu wengi sana ambao hawakutarajia wameona kitendo hiki na wameweza kuona kitu hiki ambacho babake mzazi na Diamond Platnumz amekifanya. Sasa usiku wa jana, sitaki nikusimulie sana, ulikuwa ni moja kati ya usiku ambao ulitengeneza historia kama ambavyo nimekwambia. Diamond Platnumz pamoja na official DJ wake anamzungumzia Romy Jons walifanya kitu ambacho mashabiki walikuwa surprised kwenye show ya Wasafi Festival pande za Muscat Oman. Sikiliza hichi kipande ambacho Diamond Platnumz pamoja na Romy Jons kitu ambacho walikifanya pande za Muscat Oman, then utaelewa ni kitu gani ambacho nakimaanisha. Let's go.
Fun tonight? Are you guys having fun tonight? Sema RJ the DJ. RJ the DJ. Khalifa, drop that shit. Wote. Wote. Hey. Wote, wote, wote. Wote. Wewe.
Yes, hivyo ndo ambavyo ilikuwa pande za Muscat Oman. Ilikuwa vibe pale baada ya ngoma hiyo ya Mzee Mondi kuweza kuchezwa na watu wakaanza kuhype nayo kama ambavyo umeweza kusikiliza. Hiyo ilikuwa ni kati ya kile ambacho kilifanyika pande za Muscat Oman kwenye Wasafi Festival ambayo ilikuwa ina run pande zile pale. Sasa nafikiri umeweza kuelewa ni kitu gani ambacho nakizungumza, na kwa sasa hivi Diamond Platnumz pamoja na babake mzazi Mzee Mondi nafikiri kuna kitu anakitengeneza. Pengine tukashuhudia ama tukasikia ngoma nyingine mpya kutoka kwa Mzee Mondi, ama tukashuhudia support kubwa kutoka kwa Diamond Platnumz kwenye hiki ambacho kimeanza kutokea sasa hivi, na huenda jamaa kaanza kurudisha mapenzi yake, ama huenda muziki ukawakutanisha pamoja Diamond Platnumz pamoja na babake mzazi Mzee Abdul Juma, na akaweza kumsaidia, then maisha mengine yakaweza kuendelea na tukaacha vitu vingine pia vikaweza kuendelea bana. Unajua kwamba siku zote bana, wale ambao watu wanawazungumzia kwa mabaya ama kwa tofauti, sisi ndo tunakuwa tunazungumza, lakini pengine wenyewe hawajawahi kuwa na tatizo ama watu wao wako fresh kabisa. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea kuanzia sasa hivi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mzee Abdul Juma. Ila hicho ni kati ya kile ambacho kilikuwa kinafanyika Wasafi Festival pande za Muscat Oman. Kama ulimiss show, unaweza kupitia kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye page za Wasafi, nafikiri unaweza kuona na kushuhudia kile ambacho kilikuwa kinafanyika pande zile pale. Ili mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata hizi updates kila siku na kila wakati, ni rahisi sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe. Baada ya hapo tutakuwa tayari umeshatengeneza mazingira ya kuweza kuzipata taarifa hizi na updates hizi kila siku. Na uzuri wa online huhitaji kubeba TV na kusema kwamba utatembea nayo, ila simu yako ya mkononi utakuwa nayo smartphone, basi unaweza kustream ama laptop unaweza kutazama live popote pale ambapo utakuwepo, ili mradi tuwe na bando, alafu hivi vitu vinakuwa havikupiti kabisa. Heshima kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe na bado wanaendelea kutuamini na kutufuatilia kila siku. Natia nukta kwa sasa hivi. Next time utakuja kufahamu ni kitu gani ambacho kitakuwa kimetokea ama ni kitu gani ambacho nitakuwa nacho hapa hapa. Mimi najua 900 itaniletea buku jana na leo. Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Eva. Simple sana, unaweza kuclick kwenye Instagram pamoja na Twitter, then tukapiga mastori kibao. Natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Siku hizi bana, hata conductor wa basi upati bila mchongo, alafu Mungu bado yupo kazini.